Nimefurahika sana na kikao hichi cha leo, na niliingia kama vile sijui vitu vingi, na nilikuwa nachotwa akili na mitandao ya kijamii na kadhalika kwamba mwekezaji mbaya na kadhalika, lakini Mheshimiwa Waziri ametuwekea wazi leo kuwa uwekezaji huu ni kwa faida yetu sote sisi wafanyakazi wa bandari, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu bandari hii imekuwepo karne na karne, lakini tunataka kuona mabadiliko chanya ambayo yataleta ufanisi kwa bandarini hapa ndani, lakini pia nchi hii ifaidike kwa ajili ya ufanisi huo wa bandari ambao utakaoongezeka.
Tuna imani na wizara yetu, tuna imani na mkurugenzi wetu Bwana Mbossa, na imezingatiwa haki zetu, zimeelezwa juu ya uwepo wetu. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana. Tulikuwa na wasiwasi mkubwa, lakini sasa hivi wasiwasi wetu umetoka.
Kabla ya mkutano huu tulikuwa tuna hofu kubwa, tulikuwa tuna mtazamo hasi, lakini tunamshukuru Profesa Makame Mbarawa pamoja na mkurugenzi mkuu ndugu Mbossa kwa kutuelimisha kwa kina, lakini pia kutusomea mkataba wote tumeuelewa vizuri.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu yapo mengi nilikuwa siyajui, lakini kupitia timu nzima iliyokuwa imekaa na kutuelezea ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri, tumepata kupata mwanga kuhusiana na zoezi zima hili la uwekezaji. Kwa kweli niseme kuna faida kubwa, kuna faida kubwa ambayo sisi wenyewe tulikuwa hatuijui, ya kwamba tunaangalia kwa mapana, tukiangalia bandari za wenzetu wameweza kuendelea kwa sababu ya zoezi kama hili ambalo mheshimiwa amekuja kukaa pamoja na sisi leo mezani kuweza kuelezea kwa kinaga ubaga juu ya jambo hili, na kwa kuahidi kwake ameahidi mambo makubwa sana, akimaanisha kwamba hakuna ambaye ataweza kuingia katika shida, si mfanyakazi, si Mtanzania. Hakuna atakayeweza kuingia kwenye mkataba ambao hautakuwa na manufaa, ila kila mmoja atanufaika na mkataba huu.
Ili tuendane na kasi ya kuvutia meli, kuvutia wateja, kufanya biashara kwa ufasaha, lazima tuwekeze tena kwa mtu sahihi. Na mwekezaji kama tulipopewa status ya DP World ana meli takriban 400, fursa hii kwa Watanzania. Mtu anakuja kuwekeza ana meli 400, tuna vyuo vya mabaharia. Ina maana hata mwekezaji tunaweza tukamwambia mabaharia, tunao mabaharia hapa hapa nchini. Kila meli yako tuwekee mabaharia 5. Meli 400 tutakuwa na mabaharia ngapi? Tumeokoa. Ina maana tumeongeza ajira kubwa bila sisi wenyewe kujitarajia. Hii ni fursa ambayo hatuwezi kuiacha.
Tunashukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na management ya bandari kuja kutupa elimu kuhusu mkataba kati ya TPA pamoja na DP World. Kwa kweli tulikuwa na wasiwasi kama wafanyakazi, hatujui hatima yetu itakuwaje. Ila kwa sasa tumeelewa kwamba wana nia mzuri ya kuongeza ufanisi katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Shehena itaongezeka, meli zitaongezeka, hali kadhalika mapato ya nchi yataongezeka. Kwa hiyo mimi kama mfanyakazi nimeridhika, nimeelewa na nawakaribisha wawekezaji waje kuwekeza katika bandari yetu.
Kwa kweli mimi kwa haya nimefurahi kwa sababu kwa kweli tulikuwa tunachanganywa. Mambo yalikuwa ni mengi mengi mengi, unasikia mara hivi mara hivi mara vile, lakini kwa kweli sasa hivi nimeelewa. Watu walikuwa wakisema mkataba huu umeandikwa kwamba hauwezi kuvunjika labda kwa, lakini sasa hivi baada ya kufafanuliwa nasema kwa kweli tumeelewa vizuri, nimeelewa na hisi hata na wenzangu. Ndio maana utakuta hata maswala yakuwa mengi, badala ya maswala kuhusu hii kampuni nakuja ya uwekezaji, watu wamekwenda kujikita kwenye maslahi yao kwa sababu wameelewa kilichoelezwa. Na hata mimi binafsi yangu, na mimi binafsi nasema nitakuwa balozi, na yote atakayeniuliza huko mtaani, huko wapi, niko tayari kumuelewesha na kumtoa shaka, na kwamba si kama watu wanavyosema kwamba oh, bandari imeuzwa. Sio kweli hata kidogo.
Tunashukuru sana, tumeelimika, tumefunguka mitazamo yetu tofauti na mwanzo ambavyo tulikuwa hatuelewi kiundani nini hasa ambacho kinakuja kutokea. Lakini kwa hivi sasa elimu tuliyoipata itatusaidia kwa kiasi kikubwa hata sisi kueneza elimu hiyo katika ngazi za chini.
Na kikubwa zaidi tunashukuru leo hii tumepata maelezo makubwa kwa mwenyekiti aliyeongoza majadiliano haya, ambaye kiundani zaidi anaufahamu zaidi kuliko viongozi wengine ambao wanalisimamia swala hili. Tunashukuru sana kwa kweli sisi watumishi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania kwa fursa hii, na tunaahidi ya kwamba kuanzia sasa hivi tutaishusha elimu hiyo chini kwa wananchi ambao bado wanakuwa wanashaka. Tutaendelea kuwatoa shaka na kuwajengea matumaini juu ya maendeleo yanayokuja katika nchi yetu.